Umaskini umechangia pakubwa kwa wasichana wengi kupata mimba za mapema au kuozwa na wazazi wao mapema, na hasa katika mitaa duni. Lakini maisha ya Lilian Nagai ni tofauti. Kwa ustadi anapanda kwenye jumba hili lililojengwa, kazi yake hapa kuunganisha nyaya za umeme. Kulingana naye, hii ni kazi ambayo amekuwa akitamani sana tangu utotoni, licha ya changamoto mingi ambazo amepitia katika mtaa wa mabanda.
Maisha Kibera ni ngumu. Unajua kuna wakati ukifika darasa la 8 mostly inakuanga is either fee, school fees ndio inafanya inabidi tu tunaacha shule na hapo, ama saa zingine unaweza kuwa umefika darasa la 8 ama upate mimba.
Lilian alipata ujauzito akiwa bado mwanafunzi, lakini haukuwa mwisho wake. Alijiunga na chuo cha ufundi cha Charles Lwanga ambako alipata ujuzi wa kuunganisha nyaya za stima. Chuoni alikuwa msichana pekee, jambo ambalo lilikuwa msukumo katika mafunzo hayo.
Katika ile harakati niko mjamzito, unajua uoga imeingia pia. Sasa familia ni kama imeongezeka, inabidi pia niongeze, nitafute kazi ya kutulisha si wote.
Most of the time the girls are told to stay at home and then they are forced to work, like become house girls, so that they can supplement the family income.
Kulazimu kufanya bidii kila siku kuikimu familia yake licha ya umri wake mdogo.
Mimi niliona nikitaka nipate kiamsha kinywa ni lazima tu nichafuke, kwa sababu nikisema ati nitakaa mrembo sitapata chenye mahitaji yenye nahitaji sasa.
Eunice Akoth anatumia ujuzi wake kupandisha na kushukisha vifaa vya ujenzi kutumia kifaa hiki cha kisasa. Yeye pia ni miongoni mwa wasichana ambao wamepata fursa ya kufunza mengi.
Form 1 ile nisimalize nikaachia bro kwa sababu ya school fees, ikabidi aendelee, nikasema madhe akaniambia ningoje nitaendelea na yangu baadaye.
Kulingana naye, ukosefu wa ajira umechangia pakubwa katika ongezeko la uhalifu na kuifanya mtaa wa mabanda hatari kwa wanawake.
Maisha huko mtaani ni ngumu cause unajua sometimes unafaa want something to buy something. Sasa unajua kawe ni msichana bado unataka kwenda kuambia parent yako mimi nataka 50 bob ya sanitary pads, unajua ni ngumu.
Popote penye ugumu lazima saa lipatikane, na huu ndio msemo umekuwa ukiwasaidia wasichana hawa katika kujizatiti kutafuta riziki. Martin M,